MKUNAZI ambao ni mkubwa lakini hauna mazao kabisa. Sasa Bwana Alwi ajaribu kurekebisha ili uanze kupata mavuno mazuri, na hapa namuona kama atumia panga badala ya msumeno. Kwa hiyo atatuelezea ni sababu gani zimemfanya yeye atumie panga badala ya kutumia msumeno.
Huu mti ni tofauti na mwembe, ni tofauti na mkorosho, sababu ni mti maumbile yake una miba.
Sawa.
Sasa ni lazima utoe ndia ili upate zile sehemu unazotaka kukata.
Sawa.
Kwa hivyo ndio nikatumia panga. Panga situmii kama pruning, natumia ili nipate ndia za kufanya pruning.
Okay.
Japokuwa kuna sehemu pia naweza tumia upanga ikawa nafanya pruning.
Sawa.
Itategemea sehemu gani.
Okay.
Kwa mfano naweza kupambana na gogo nene, msumeno ukawa haukubali, utautolea ndia ule msumeno kupitia upanga ili msumeno upate kufanya kazi.
Sawa. Sawa. Kwa nini kusafisha na kuna matarajio gani ambayo yeye atarajia kutokana na mti huu?
Kama ulivyonieleza mbeleni kuwa huu mkunazi ulikuwa hauzai na wewe ni mbegu ambayo umeichukua ama umepewa ikiwa ni mbegu mzuri ya kuzaa, si ndio?
Sawa.
Kulingamana na experience yangu ndogo ambayo nimeuona huu mkunazi ulikuwa una uchafu mwingi, ni bora tufanyie pruning ili tutoe zile uchafu. Na utauona we very soon uta shoot tena, kwa sababu mti ukiuprune ushuti kwa haraka zaidi kuliko vile ulivyokuwa kabla haujashutiwa, haujapruniwa. Sasa huwa ukishuti kwa tunaweza kusema labda mara mbili yake ama mara moja na nusu yake au zaidi ya hapo. Na kwanza baada ya wiki 2 tu utaanza kushuti huko. Lakini wakati ukianza kuzaa utaona mabadiliko makubwa sana. Lakini ni mkunazi ulikuwa na uchafu sana sana sana. Angalia uchafu namna tulivyotoa ndio huo. Na bado utaendelea kufanyia mambo madogo madogo ya pruning. Utausafisha na upanga. Alafu kulima pia utalima end the shadow round, mwisho wa zile tagaa, sababu kule ndiko kwenye zile mizizi ya kula.
Sawa. Sawa.
Sasa na hichi hapa kimebakia, utamaliza kwa msumeno hapa ili maji yasipate kukaa yakapenya ikaozesha. Kwa mfano kuna mahali si lazima utumie msumeno, unaweza tumia panga, unaweza tumia kisu.
Sawa.
Kwa mfano katika kukata mti kuna kukata hivi, kuna na kukata hivi.
Slow.
Ukikata hivi itakuwa slope, ukikata hivi itakuwa straight, sawa? Sasa ukiukata slope unaona imekuwa sharp. Sasa ikiwa sharp, hata mvua ikipiga maji hayakai, huanguka. Sasa hili tagaa pia huwa halipati kuoza.
Okay.
Hapa litarudi litepuze tena mara ya pili.
Okay. Sawa. Okay.
Yafahamu?
Sawa.